Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kumfuta kazi mara moja waziri au katibu mkuu yeyote anayehusika na uwekezaji nchini iwapo itathibitika amekwamisha kwa namna yeyote ile, ikiwamo rushwa, juhudi zake za kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2015. Fred Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Dr. Magufuli ametoa angalizo hilo jijini Dar es Salaam katika hafla ya tuzo ya Rais ya uzalishaji bora na viwanda mwaka 2015, ambapo pia ametoa wito kwa wazalendo kujitokeza zaidi na kuwekeza kwa kuwa serikali yake imedhamiria kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Akijibu changamoto zinazowakabili wawekezaji na wenye viwanda, Dr. Magufuli amesema anafahamu hizo, ikiwemo vikwazo kutoka watendaji wa serikali wasio waaminifu, urasimu, rushwa na kodi alizoziita za hovyo hovyo.
Mkikwama mahali hata akawakwamisha waziri yoyote huko au katibu mkuu, Dr. Nyantayo, utashindwa hata kuja kuniambia mimi kwamba huyu hafai na kesho yake anaondoka. Nataka nchi ya viwanda, halafu pawepo mtu anakwamisha viwanda, he will go. He will go. I can assure you.
Katika hatua nyingine, Dr. Magufuli amewataka wawekezaji na wenye viwanda nchini kupuuza madai yanayoenezwa na watu wasio na nia njema kuwa anawachukia matajiri na wafanyabiashara, ambapo amesisitiza kuwa hawezi kuiongoza nchi bila wao, ingawa ameweka bayana kwamba hawezi kamwe kuendelea kuwachekelea wanaokwepa kodi.
Si ndani ya serikali, si ndani ya wafanyabiashara. Serikali unamuona Mtanzania mwenzako anakitaka hicho kitu awekeze, unampiga vita kweli. Anakuja mtu mwingine wa nje unampa, halafu upate hata faida. Hii ndiyo dhambi tulionayo Watanzania. Ndugu zangu, mimi nimekaa serikalini miaka 20. Ninafahamu ninachokisema ni cha kweli. Sasa huu moyo wa kuoneana wivu na kutokuamini kwamba Watanzania wanaweza, nayo ni dhambi kubwa. Tuiondoe.
Ni matumaini yetu kuwa serikali yako ya awamu ya 5 itaweka mazingira ya uwezeshi kwa wazalishaji kuendeleza shughuli zao kwa kuweka mifumo ya mashauriano ya mara kwa mara ikiwa na lengo la kutaarifu, kuibua, kutatua na kuhakiki utekelezaji wa mikakati yenye kulenga kukuza ukuaji wa sekta ya viwanda nchini.
Naamini kuwa zoezi la kutunuku tuzo za ubora kwa mashirika haya zimefanya vizuri mwaka uliopita na ni kichocheo pia kwa makampuni ambayo hayakuweza kushiriki mwaka huu, mwaka jana 2015, mwaka huu pia yataendelea katika kushiriki. Na pia tunaangalia zaidi makampuni yetu, kama tunasema kwamba yataanza kuzalisha bidhaa bora kupeleka nje ya nchi, ina maana pia tunaangalia mambo mengi pamoja na kutumia teknolojia za kisasa.
Kampuni ya Bia Tanzania ndio iliyoibuka mshindi wa jumla katika tuzo ya Rais ya uzalishaji bora na viwanda mwaka 2015.
The best thing that we could do for Tanzania is grow. The more we grow, the more taxes we pay, but beyond the taxes that we pay, if we grow, we also have a huge multiplier effect in the economy through our supply chain. So the farming operations of barley, maize, sorghum, this has a big impact in Tanzania's economy.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.